Rais Kikwete ametoa tamko hilo katika hotuba yake aliyotoa katika sherehe za kilele cha mbio za Mwenge kitaifa, maadhimisho ya wiki ya vijana pamoja na kumbukumbu ya miaka 14 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maarufu kama Nyerere Day zilizofanyika katika viwanja vya Samora mjini Iringa, na kuongeza kuwa serikali ipo katika mchakato wa kuunda chombo kipya kitakachojishughulisha na mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Hivi sasa tunacho kikosi kazi, iko task force niliunda. Naisha jeshi, idara ya usalama taifa, polisi wanafanya kazi nzuri, na tumefika hapa tulipofikia kwa sababu ya kazi nzuri inafanya task force hii. Lakini hicho sasa chombo tunachokiunda sio task force tena, sio watu walioshikizwa, ila wakilala wakiamka kazi yao ni hiyo, na wanalipwa mshahara wa kuzuia dawa za kulevya nchini.
Aidha, Rais Kikwete amewakumbusha Watanzania kuunga mkono vita dhidi ya rushwa kwa kusema kuwa watu wote wanao wajibu wa kuhakikisha rushwa inatokomea, kwani katika nchi ambayo rushwa imeshamiri, wananchi wake hukosa maendeleo na haki hupatikana kwa kununuliwa.
Tunafahamu kuwa rushwa ni adui wa haki na kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya